Habari za usiku wapenzi watazamaji wa kipindi chenu pendwa cha James on Thursday. Ni Alhamis nyingine pendwa nzuri ya baraka ambayo Mungu ametupa kuweza kukutana tena kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali ya maisha, lakini pia mambo mbalimbali katika imani yetu na njia yetu ya wokovu, imani ya kupeleka mbinguni. Jina langu naitwa James Mwalubalile na kipindi changu kinaitwa James on Thursday. Ni kwa muda wa wiki mbili nimekuwa siko hewani kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo wangu, lakini leo nimeweza kurejea tena hewani ili tuweze kuwa pamoja na tuweze kushirikiana vizuri kabisa katika kujifunza. Na mfululizo wa masomo yangu yalikuwa yanahusiana na masomo ya uongozi, kwa yanahusiana na masomo ya uongozi. Tumeangalia masuala mbalimbali yanayohusiana na mwanamke katika masuala ya uongozi, tukamaliza, lakini tukaingia katika sehemu muhimu sana ambayo ilikuwa ikijadili kuhusiana na masuala ya utawala na usimamizi wa kanisa. Utawala na usimamizi wa kanisa. Na katika kujifunza utawala na usimamizi wa kanisa, nilianza kufundisha kuhusiana na kusimamia kanisa mwili wa Kristo na kusimamia kanisa taasisi, na kuwa kanisa la kwetu hapa ulimwenguni linakwenda katika maeneo makubwa mawili ama lina operate katika maeneo makubwa mawili ambayo yanakwenda katika uwiano ama katika balance, huku upande mmoja wa kiroho ukitangulia mbele ama ukiwa juu, na upande wa kwanza ambao una operate ama unaliendesha kanisa ni upande wa kanisa mwili wa Kristo ama the church as a living organism, na upande wa pili ni upande wa kanisa taasisi ama kanisa organization au an institution. Kabla sijaendelea, basi tumshukuru Mungu kuweza kujifunza mambo haya mazuri na pendwa kwa ajili ya maendeleo ya makanisa yetu. Asante Mungu wetu, tunakushukuru kwa wakati na kibali cha kuweza kutukutanisha tena Alhamisi nyingine. Tunaomba maarifa yako usiku wa leo yakatuzingire katika jina la Yesu, amen. Alright. Usiku wa leo nitakwenda kuendelea, lakini niliahidi kwamba kutokana na matatizo ya internet na shida iliyojitokeza na kipindi cha mwisho wiki mbili zilizopita kwamba nitarudia somo langu hili mwanzo kabisa ili watu waweze kupata kile kitu ambacho Mungu alitukusudia tukipate, lakini kilikuwa kimekwenda ndivyo sivyo sababu ya matatizo ya teknolojia. Lakini usiku wa leo nitakirudia. Karibuni sana mnaoingia, na naomba mshirikiane pamoja nami. Somo linasema kusimamia kanisa mwili wa Kristo, managing a church as a living organism. Kwa Kiswahili kiumbe hai. Living organism ni kiumbe hai, yaani mimi na wewe ni viumbe hai. Na upande wa pili wa kanisa ni kanisa taasisi ama usimamizi wa kanisa kama taasisi. Katika lugha ya Kiingereza tunasema managing a church as an institution or an organization. Kanisa linakwenda likisimamiwa na likioperate, likifanya kazi zake katika mfumo wa maeneo haya makuu mawili. Unaweza ukasema nguzo kuu mbili, two pillars, zinazoendesha na zinazosimamia kanisa. Na huyu msimamizi wa kanisa anaweza kuwa mchungaji, anaweza kuwa askofu, anaweza kuwa mhudumu wa Injili. Hawa watu wawili wanaosimamia kanisa, hawa watu wanasimamia kanisa wanapaswa kujifunza haya maeneo mawili yana mahitaji gani, yanataka nini. Kama wao wasimamizi wanatakiwa wayafahamu vizuri kiundani ili waweze kuongoza kwa ufanisi na kwa ubora na kwa maendeleo ya makanisa yetu. Jioni ya leo nitakwenda kuanza kufundisha upande wa kwanza, upande wa kanisa kiumbe hai, makanisa living organism, kanisa mwili wa Kristo. Nitaanza kufundisha kusoma neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume 6. Angalia hapa Biblia yangu, nakwenda kufundisha hapa kwa Biblia yangu Matendo ya Mitume 6, mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 7. Nitakwenda kujenga hoja yangu hapo ya usimamizi wa kanisa kiumbe hai, usimamizi wa kanisa taasisi, managing a church as a living organism and managing a church as an institution. Tuanze na upande wa mwili wa Kristo ama kiumbe hai ama organism. Katika Matendo ya Mitume 6 mstari wa kwanza Biblia inasema basi ikawa katika siku hizo, wakati idadi ya wanafunzi ilipokuwa ikiongezeka sana, palitokea manung'uniko kati ya Wayahudi wa Kiyunani dhidi ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahaulika katika mgawanyo wa chakula wa kila siku. Mstari wa pili, wale mitume 12 wakawakusanya wanafunzi wote pamoja, wakasema, haitakuwa vyema sisi kuacha huduma ya neno la Mungu ili kuhudumu mezani. Kwa hiyo ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu, watu wenye sifa njema, waliojawa na Roho Mtakatifu na hekima, ambao tunaweza kuwakabidhi kazi hii, nasi tutatumia muda wetu kuomba na huduma ya neno. Mstari wa 5 anasema, yale waliosema yakawapendeza watu wote, nao wakamchagua Stefano, mtu aliyejawa na imani na Roho Mtakatifu, pamoja na Filipo, Prokoro, Nikanori, Timoni, Parmena, Nikolao mwongofu wa Antiokia. Wakawaleta watu hawa mbele ya mitume, nao wakawaombea na kuwekea mikono juu yao. Neno la Mungu likazidi kuenea, idadi ya wanafunzi ikazidi kuongezeka sana katika Yerusalemu, hata kuna matatizo kidogo, hata makuhani wengi wakaitii ile imani. Hata makuhani wakaitii ile imani. Sasa ninakwenda kujenga hoja yangu ya usimamizi wa kanisa kama kiumbe hai tokea hapo kwenye Matendo ya Mitume 6 mstari wa kwanza na kuendelea pale. Ukiangalia maandiko haya utaona kwamba kanisa lina maeneo makubwa mawili, yani kiumbe hai lakini pia taasisi. Na katika kuangalia maandiko haya kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7 niliyosoma, utaona kwamba kanisa lilikuwa likisimamiwa, ama kanisa lina mambo ya kiroho. Kanisa lina mambo ya kiroho ambayo ni neno la Mungu, kuhudumia watu neno la Mungu, kuhudumia watu kwa maombi, kuhudumia watu kwa ushauri, kuhudumia watu kwa kuwahubiria neno la Mungu na mambo kama hayo. Hayo ni mambo ya kiroho ambayo ni upande wa kwanza, yani kanisa mwili wa Kristo. Kwa tunaposema kanisa mwili wa Kristo, ama kanisa linawezaje kusimamiwa kwenye upande wa mwili wa Kristo, ama kwenye upande wa mwili wa Kristo kuna nini? Kwenye upande wa mwili wa Kristo kama kanisa kuna mambo hayo: kuna neno la Mungu, kuna maombi, kuna ushauri, kuna intercession, maombi na maombezi, kuna huduma za ushauri. Hilo ndio eneo la kanisa mwili wa Kristo, na hasa hayo ndio mahitaji ambayo msimamizi huyu anayesimamia kanisa mwili wa Kristo anapaswa kuyajua. Anasema wanafunzi walipokuwa wakiongezeka, kulikuwa na manunguniko, kulikuwa na shida, watu wanasikitika kwa sababu watu wamesahaulika, kwa sababu wamesahaulika, na hasa walikuwa wamesahaulika katika huduma zile za kitaasisi, huduma za kitaasisi. Kwa ukija kwenye upande wa kanisa taasisi, maana yake tunamaanisha nini? Huduma Kanisa taasisi maanake ni organization. What is organization? Organization is an entity ambayo inajumuisha ama ni taasisi ambayo ina include ama inajumuisha taratibu, inajumuisha katiba, inajumuisha rasilimali watu, inajumuisha majengo, ardhi, inajumuisha utaalamu, inajumuisha mipango, maono. Sasa ukiyaunganisha haya yote, maono, mipango ya muda mfupi, mipango ya muda mrefu, ukijumlisha majengo, ukijumlisha ardhi, ukijumlisha fedha, ukijumlisha watu, rasilimali watu, hiyo ndio taasisi ama organization. Taasisi ni mkusanyiko wa mali, watu, mipango, maono, ndio inafanya kuwa taasisi. Lakini living organism ni mkusanyiko wa watu, neno la Mungu, maombi na maombezi, ushauri, neno la Mungu. Hiyo ndio living organism. Kanisa mwili wa Kristo ndio unashughulika na mambo hayo. Ndio maana hapa wanafunzi wanasema baada wale mitume 12, baada ya kutokea mgogoro na mpishano mkali na kutokea wengine kutokuwa kutoridhika, wale Wayahudi wa Kiyunani walikuwa hawaridhiki. Hawaridhiki kwa nini? Hawaridhiki kwa sababu upande wa kanisa taasisi umewasahau. Yaani zile huduma za kila siku hasa ambazo zinashikiliwa, ambazo zinatakiwa zifanywe na kanisa taasisi, kanisa organization, walizikosa. Kama nini? Kama kupewa chakula. Kwa hivyo unaweza kuona kwamba kumbe kanisa taasisi linashughulika na mambo ya mwilini. Yes, mambo ya mwilini kama fedha, kama usimamizi wa fedha, usimamizi wa viwanja, usimamizi wa mashamba ya kanisa, usimamizi wa mipango ya muda mfupi, muda mrefu, mipango mikakati, mipango ya idara ama miundo ya idara na namna vitu vya namna hiyo, ajira na vitu kama hivyo. Huo ndio upande wa kanisa taasisi ama organization ama organization ama organization. Lakini upande wa kanisa mwili wa Kristo, living organism, wenyewe unashughulika masuala ya kiroho kama nilivyosema, masuala ya kiroho, namna gani tunaweza kuhudumia watu kiroho. Ndio maana mitume wakasema wao, sisi mtuache tushughulike na masuala ya neno, masuala ya maombi na watu, alafu ninyi wengine ambao mtachaguliwa, mtateuliwa, mtashughulika na masuala ya mwilini, masuala ya chakula na vitu kama hivyo. Kwa hivyo unaweza kuona kwamba hapo kanisa linatembea kwa miguu miwili. Mguu wa kwanza kanisa organism ama kiumbe hai. Upande wa pili kanisa organization ama institution, mwili wa Kristo. Kanisa linatembea kwa namna hiyo. Sasa unaweza ukaniuliza kwa nini kanisa tunasema kanisa ni mwili wa Kristo? Kabla hatujakwenda mbali, tunasema kwa nini kanisa ni mwili wa Kristo? Kanisa ni mwili wa Kristo kwa maana hii: mimi na wewe waamini tunapokuwa hatujaokoka hatuwezi kuwa mwili wa Kristo, lakini kinachofanya mimi na wewe tuitwe mwili wa Kristo ni wokovu. Wokovu mimi na wewe tunapopokea wokovu, tunampokea Yesu, tunafanyika sehemu ya mwili wa Kristo. Yeye mwenyewe Kristo anasema wale wa Kristo ama waamini walioko duniani ni mwili wangu, ni sehemu yangu. Kwa hiyo unapookoka unafanyika sehemu ndani ya mwili wa Kristo. Ametuita sisi viumbe, ametuita sisi viungo katika Kristo, na tunakuwa viungo katika Kristo kwa sababu ya wokovu. Wokovu ndio unatuunganisha na unatufanya sisi tuwe viungo ndani ya Kristo. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 2, Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 27 inasema, basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila kimoja peke yake. Mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila kimoja peke yake. Kwa hiyo kanisa ni mwili wa Kristo kwa maana ya kwamba tunafanyika sehemu ya mwili wake Kristo pale tu tunapompokea, na linakuwa organism, yani kiumbe hai, kwa sababu wokovu unatufanya tuwe hai kwa sababu ya kutuondolea ile hatia ya dhambi Kutupatia uzima wa milele. Tunakuwa wazima kwa sababu tuliompokea ndani yetu ni mwenye huo uzima, yeye ni mzima. Kwa hiyo tunapokuwa sehemu ya mwili wake tunafanyika wazima. Mtu ambaye hajaamini, hajaokoka, hawezi kuwa mwili wa Kristo ambaye ni kiumbe hai. Kwa hiyo hawezi kufanyika kiumbe, amekufa kwa sababu ya dhambi. Sisi tumefufuliwa na kuwekwa mbali na dhambi ambayo ilitufanya wafu. Kwenye Biblia mahali pengine panasema mtu ambaye hajamwamini Yesu anaishi katika dhambi, basi anaishi katika mauti. Ule mwili ama ile utu wa kale unamfanya kuwa katika dhambi. Kwa hiyo mantiki hasa ya kuitwa kiumbe hai mimi na wewe ni kwa sababu ya ule uhai tunaopokea ndani ya Kristo na kufanyika sehemu ya mwili, tunakuwa kiungo ndani yake Kristo. Yapo maandiko mbalimbali ambayo yanaeleza ama yanafafanua ni kwa namna gani tunafanyika kuwa viumbe hai, viumbe hai. Kwa hiyo kanisa hasa ni mimi na wewe. Kabla kanisa tunaolifahamu lile jengo, tunafahamu kuna jengo, tunafahamu kuna viti, meza, paa. No, kanisa linaanza kuitwa kanisa kwako wewe na mimi tunapompokea Bwana Yesu. Lile kusanyiko la waamini, kwa lugha ya Kigiriki ama Kiyunani tunasema eklesia. Eklesia ni kusanyiko la waamini ama viungo vya Kristo. Kama andiko lingine katika kitabu cha Waefeso 1:22-23 tunasema akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa ambalo ndilo mwili wake. Kwa hiyo Yesu mwenyewe anatuita sisi kanisa, mimi na wewe, mimi ni kanisa na wewe ni kanisa. Anatuita ndiyo mwili wake. Sisi ndio mwili wa Kristo, yaani kanisa. Na kama tu mwili wa Kristo kama kanisa, manake tu viumbe hai. Ndio maana tunasema kanisa as a living organism na kanisa kama taasisi, organization. Hiyo ni pati nyingine. Lakini pia katika Wakorintho wa kwanza 12:20 anasema, naye akiisha kumega mkate akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Anaendelea anasema, maana kama vile mwili ni mmoja. Mtume Paulo anafafanua kuhusiana na kanisa kiumbe hai, kanisa mwili wake Kristo. Anasema kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Kwa hivyo unaweza kuona kwamba sisi tu viumbe hai, living organism, ambalo ndilo kanisa lake Yesu Kristo hapa duniani. Tukipanua sana ufahamu wetu baada ya kuona kama sisi, mimi na wewe ni kanisa, ndio tunapata kanisa tu la kuonekana, physical church ambayo tunasema organization, ambayo ndio jengo ya jengo ambalo ndani yake kuna viti, kuna majengo, kuna maspika ya muziki, kuna mapambo manini yale, ile ni sehemu ya pili kama kanisa. Lakini mzizi hasa wa kuitwa kanisa ni mimi na wewe tunaompokea Yesu Kristo. Okay, now sasa tuende mbele mbele kidogo tuangalie ili huyu mchungaji, huyu askofu, huyu kuhani na mtu yote ambaye anahusika na usimamizi wa kanisa aweze kumanage kanisa kama mwili wa Kristo, kama kiumbe hai, sehemu ya kwanza ya kanisa, kiumbe hai. Na of course sasa ndiyo sehemu ambayo inapaswa iwe juu katika mzani, kwa sababu miguu iko miwili, pillars za kanisa ziko mbili, kanisa kama mwili wa Kristo, kanisa kama taasisi. Sasa hili huyu mhudumu wa injili aweze kumanage, kusimamia kanisa mwili wa Kristo vizuri, anapaswa asimamie mambo yafuatayo. Kama vile kwenye taasisi kule tutaweza kwenda kuona wiki ijayo. Ukitaka kumanage kanisa kama taasisi, as an institution, kuna mahitaji yake ambayo utatakiwa wewe mchungaji, wewe kiongozi wa kanisa, mzee wa kanisa, wewe manager, wewe operation manager wa kanisa, wewe katibu wa kanisa, wewe nani wa kanisa, whatever, katika ngazi yote ulionayo uyajue, uyamudu. Kwenye taasisi kule tutayaona wiki ijayo. Lakini leo ili uweze kumanage kanisa mwili wa Kristo, ni mambo gani ambayo unapaswa uwe nayo? Jambo ya kwanza nitamention kwa haraka, alafu nitaanza kuelezea kwa haraka kulingana na muda wetu wa usiku uliopo. Yako mambo 10 muhimu. Jambo la kwanza ambalo unapaswa kuwa nalo ni wito, a call from God. Wito. Namba 2 ni nia, nia njema.
Nia njema. Namba tatu ni kusimamia agizo kuu, kusimamia agizo kuu. Namba tatu, kusimamia safari, uongozi kwa staili ama kwa staili ya kuisimamia safari. Unapoongoza kanisa mwili wa Kristo, unatakiwa uwe kiongozi anayesimamia safari. Namba tano ni uelewa na usimamizi wa huduma tano za kanisa. Five fold of the church, zile huduma tano za kanisa unatakiwa uzielewe na ujue namna gani ya kuziapply kwa kanisa letu la sasa. Namba sita, uwe na ujuzi na uelewa wa kutumia karama na vipawa ambavyo vinasimamia kanisa. Of course haya mambo ndio yanafanya kanisa liende, kanisa mwili wa Kristo liende. Bila hivi vitu kanisa mwili wa Kristo haliwezi kutembea kabisa. Huduma tano, karama na vipawa. Alafu namba saba, uweze kujua namna gani ya kuweza kutengeneza ushirika wa kanisa, ushirika wa kanisa, fellowship, mahusiano ya watu ndani ya kanisa, umoja, maadili, upendo, heshima. Hiyo namba saba, uweze kutengeneza ushirika. Makanisa mengi leo hayana kitu kinaitwa ushirika. Kuna makanisa yanakosa kwenye upande wa kanisa mwili wa Kristo. Kuna watu washirika waamini, watu ambao wanajiita mwili wa Kristo hawana ushirika wa mahali popote. Hawana ushirika wa mahali popote. Yaani ukimwambia wewe unasali wapi, basi atajikanyaga sana, atahangaika sana. Hakuna kanisa la namna hilo duniani. Yesu hakuja kutengeneza kanisa la watalii, leo anakuwa hapa, kesho anakuwa hapa. Hana ushirika. You must be mshirika wa eneo fulani, kanisa fulani, permanent, kwa sababu ushirika ni kitu permanent, sio kitu cha muda. Fellowship is a permanent. Lazima sehemu fulani uwe pale mwanachama. Yesu ndo alichokuja kilicho tunaona katika kitabu cha Matendo ya Mitume kuanzia mstari wa 42 mpaka 57 utakuta fellowship. Jambo la nane ni Roho Mtakatifu. Namna gani unavyoweza kumtumia Roho Mtakatifu na yeye akutumie, namna gani unaweza kumtii wewe kama kiongozi ili uweze kuendesha kanisa mwili wa Kristo. Of course, kanisa mwili wa Kristo ni kitu ambacho ni spiritual, ni kitu ambacho ni cha kiroho sana, na kwa kuangalia kwa macho unaweza usikione, kwa sababu kanisa ni wokovu unaingia ndani ya mtu, unakaa ndani ya mtu, ili uweze kuwa manage hawa watu ambao ni mwili wa Kristo, a living organism, kwa namna ya rohoni. Kwa namna ya rohoni inatakiwa ujue namna ya kutembea na Roho Mtakatifu. Lakini tisa, misingi ya imani. Kanisa linatembea katika misingi ya imani. Kwenye Matendo ya Mitume 6 ambayo tumeisoma, ambapo kulitokea manunguniko mpaka wanafunzi wakasema okay, kumbe kuna uhitaji hapa wa kutofautisha huduma za kiroho alafu huduma za kitaasisi ama za kimwili. Kuna umuhimu kwa sababu tumeng'ang'ana sisi mitume tumeng'ang'ana kuwahudumia watu kiroho, kumbe wengine hawahudumiwi kimwili, wanakosa chakula, wanakosa mavazi. Hawa Wayahudi wa Kiyunani wanakosa mavazi, wanakosa, hawahudumiwi. Kumbe sisi tumeng'ang'ana tu kuomba, tumeng'ang'ana tu kufunga, tumeng'ang'ana tu kuwalisha neno, lakini kumbe kuna mambo ya kitaasisi yanashindikana hapa, ajira, mambo ya ajira, mambo ya mishahara, mambo ya chakula yanashindikana. Kwa hivyo inapaswa kuwe na mguu wa pili, tuweke wasimamizi. Ndio wakachaguliwa wale wasimamizi, kina Poroko, kina Nikolio, kina Timoni, kina Stefano. Hao walikuwa ni manager, operations manager, HR manager, chief of finance, administrator. Hawa kina Stefano walikuwa upande huo wa kanisa organization ama kanisa institution ama kanisa taasisi. Kwa hivyo nilikuwa naelezea kipengele cha misingi ya imani. Kwa ni lazima kanisa mwili wa Kristo, living organism, huyu msimamizi, huyu mchungaji, huyu askofu, huyu kuhani afahamu misingi ya kanisa lake na kuweza kuimpart, kuihamisha kwa hawa watu, hawa miili ya Kristo hawa, ili waweze kusimama. Na jambo la 10 ni maombi. Kuna kanisa mwili wa Kristo linaweza kutembea bila maombi. Kwa kuna mambo hayo 10 muhimu ambayo kiukweli msimamizi wa kanisa ni lazima awe nayo, ni lazima atembee nayo, lazima ayameze yeye, aelewe, lazima aelewe vilivyo ili aweze kusimamia watu wake. Nitaeleza jambo la kwanza la wito, na nafikiri muda wangu ukiniishia nitaishia kwenye wito, mengine nitakujifunza kwenye vipindi vyangu vijavyo vya Alhamis. Sasa nije kwenye wito. Nije kwenye wito. Wito ni msingi wa usimamizi wa huduma mwili wa Kristo. Mtu ambaye hana wito, call from God, huna wito, huwezi kusimamia huduma ya Mungu, huwezi kusimamia mwili wa Kristo, huwezi kusimamia kanisa. There is no way utaweza kusimamia kanisa, mwili wa Kristo, usipokuwa na wito. Kanisa siyo kioski, kanisa siyo biashara, kanisa haimuhitaji mjasiriamali, entrepreneur. Kanisa halimuhitaji mfanyabiashara mangi, hapana. Kanisa linamhitaji mtu mwenye wito. Wito ni nini? Mtu mwenye wito ni mtu aliyetengwa kwa kazi maalum, ni mtu aliyechaguliwa, ni mtu aliyepewa kazi, mtu aliyepewa kazi. Yesu Kristo anamwambia Petro katika kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango ule wa 21, Petro, unanipenda? Anamwambia mara tatu, je, wanipenda? Je, wanipenda? Je, wanipenda? Mara tatu. Kwa nini Yesu alimuuliza Petro mara tatu? Kwa sababu alitaka kumzibua akili yake na alitaka kuzibua akili yake na kumuonesha kazi ninayokupa si ya mchezo, ni kazi ya wito. Alitaka kuthibitisha kwamba huyu Petro ananipenda, lakini sio kunipenda ile ita yanipenda, ilitaka kumuonesha kwamba jukumu analompa ni jukumu linalopaswa kufanywa kwa wito na mzigo. Mwishoni katika ile mstari anamwambia, lisha kondoo wangu, lisha kondoo wangu. Kwa nini? Sababu anataka mtu wa kusimamia kondoo wake, wa kulisha kondoo wake, wa kulinda kondoo wake, wa kuchunga kondoo wake, awe na wito. Bila ya wito huwezi manage kanisa, mwili wa Kristo. Hawa watu, sababu kanisa mwili wa Kristo ni watu waliookoka, walio kwenye safari ya kwenda mbinguni, wanamhitaji mtu mwenye wito, mtu mwenye mzigo, anayeweza kubeba matatizo yao, anaweza kuwaombea, kuwashauri. Hawahitaji mjasiriamali. Makanisa mengi leo tulionayo yanaongozwa na wajasiriamali, yanaongozwa na watu wafanyabiashara. Haangalii kondoo, halishi kondoo, hana mzigo na kondoo, hana mzigo wa kondoo, yuko namna ya kuwachuna na kuwavuruga kabisa. Kazi ya kuchagua nataka wito. Ningeweza kupa mifano mingi sana ya watu walioitwa kwenye Biblia, lakini iko mingi sana, kwa sababu ya muda basi tunakimbia. Lakini wapo watu wengi walioitwa kuchunga na kondoo. Musa, Bezaleli, Joshua, Gideon, hao watu walisikia sauti ya Mungu kabisa na kufanya kazi yake. Na kina Timotheo, kina Tito, Paulo mwenyewe alikutana na Yesu ana kwa ana, akamwita katika kitabu cha Matendo 9 mlango wa 18 na kuendelea, anamwambia sasa nataka uwe mchungaji wa watu, sio tena mtesaji wa kanisa. Hapana, you must have a call. Lazima uwe na wito, mtu wa Mungu. Bila ya wito utakwama njiani, utashindwa njiani. Ukienda bila ya wito utapigwa. Mungu mwenyewe ndo anaita watu. Sikiliza wito wa Mungu. Mungu anazo njia nyingi za kuita, anazo njia nyingi za kuita. Msikilize, be sure of your call. Je, kuna Alright, samahani kulikuwa na Alright, mahali nilipo panasumbua sana internet na mahali ninapokaa, kwa hivyo utanisamehe kwa hilo. Tuendelee. Nilikuwa nikizungumza kuhusiana na wito. Lazima uwe na wito, ni kitu cha msingi, na bila ya wito achana na hiyo kazi. Nimefanya utafiti wangu, nimeona mtu asiyekuwa na wito wa kimungu ndani yake anakuwa ni mjasiriamali, lakini pia kipaumbele chake kinakuwa sio kondoo tena. Ndio maana Yesu alimwambia Petro, lisha kondoo wangu. Anakuwa ni kipaumbele chake ni yeye mwenyewe. Mwili wa Kristo unakuwa ni mzigo kwake. Mwili wa Kristo unakuwa ni mzigo, watu waliookoka wanakuwa ni mzigo kwake. Hajali tena, lakini atakula chakula cha kondoo. Huyu mtu ambaye hana wito atakula chakula cha kondoo, badala ya kondoo wale anakula yeye. Ni hatari, ni huzuni kubwa sana. Lakini pia utavamiwa na kupigwa, kwa sababu wito unakupa ulinzi. Mtu anayekuita, Mungu akikuita, anakuita, anakupa kazi ya kwenda vitani kufanya. Anapokuita na yeye ni aliyekuita sawa sawa, basi atakupa na ulinzi kwenye kazi yake. Lakini ukijiita mwenyewe, utakapokuwa unakwenda kule vitani, shambani, kwenda kuhudumia, kwenda kulisha, kwenda kulinda, kwenda kuchunga kundi la Mungu, utapata ulinzi, utakwenda mwenyewe kwa sababu umejiita mwenyewe. Kwa hiyo achana na habari ya kwenda kuchunga kama hujapata wito. Kwa hiyo Jambo la kwanza la msingi kabisa katika usimamizi wa kanisa, mwili wa Kristo, ni wito. Jambo la pili ni nia njema. Nia njema. Katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 3:1 nitasoma, anasema ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu anatamani kazi njema. Kwa jambo la pili ama muhimili wa pili wa kusimamia kanisa, mwili wa Kristo, kuwasimamia hawa watu waliookoka ni nia njema. Nia njema. Nini kinakusukuma huku nyuma kwenda kutaka kuwa mchungaji? Nini kinakusukuma huku nyuma kwamba go kutaka kwenda kuwa mwalimu wa neno la Mungu? Nini kinakusukuma nyuma yako kwenda kutaka kuwa kufanya kazi ya uongozi kanisani, askofu? Nini kinakusukuma? Kitu gani kinakusukuma? Uongozi unayo marupurupu, hilo jambo hatuwezi kulikataa. Uongozi una heshima, uongozi una sifa wa kanisa, una sifa, una umaarufu, uongozi una fedha. Huwezi kukataa kwamba ukiwa top kabisa kwenye kanisa ama ukiwa na kanisa zuri hautapata marupurupu ya kimwili. Sasa kama utasukumwa na marupurupu ya kimwili, nia yako itakuwa imepotoka na utascore zero, utapata sifuri mbele za Mungu. Mtume Paulo alipokuwa anamwambia mchungaji Timotheo ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu anatamani kazi njema, alikuwa anazungumza juu ya kitu kinachomsukuma mtu kutaka ile kazi, kutaka ile kazi. Kama hicho kitu kitakuwa ni chema, itakuwa hakina sababu yoyote ya kibinadamu ya kupata, ya kugaini. Unataka uongozi, unataka uaskofu, unataka uchungaji kwa sababu ya kugaini kimwili, kwa sababu ya manufaa na sio kwa sababu ya kutumika, basi motive yako ni wrong, nia yako imepotoka na unapata sifuri mbele za Mungu. Huna thawabu yoyote, umeshajipatia thawabu yako kwa sababu kilichokusukuma ni hicho, na hufai kuwa kiongozi. Katika muktadha wa kihistoria wa andiko hili, kwa sababu maandiko haya yanachambuliwa ama tunayafafanua katika muktadha mbalimbali. Sasa katika muktadha wa kihistoria, wakati wa kina Paulo wakiitwa, katika historia inaonyesha kwamba zilikuwa ni nyakati ambazo kazi ya utumishi wa Mungu, kazi ya uchungaji, kazi ya uaskofu, kazi ya uzee wa kanisa, kazi yote ambayo ilikuwa inahusisha huduma ilikuwa ni kazi ya kujitafutia kifo. Yaani ulikuwa ukitaka kuwa mchungaji wakati ule kina Paulo, ukitaka kuwa mtume, ukitaka kuwa askofu, basi umetafuta kifo, kwa sababu watu walikuwa wanauawa, mitume walikuwa wanateswa, mitume walikuwa wanafanyiwa mambo mabaya. Kwa kutaka ile kazi ilikuwa ni kuchagua kufa kwa ajili ya Kristo, na hicho kwa Paulo kilikuwa ni chema. Ndio maana anasema ni neno la kuaminiwa. Huyu mtu anayetaka kazi ni mtu ambaye ameaminiwa kweli kweli, amekuwa approved kweli kweli na Mungu mwenyewe. Sasa je, tujiulize, wachungaji wa leo, je, mitume wa leo, manabii wa leo, maaskofu wa leo, nini kinatusukuma? Nia gani inatusukuma kutaka kazi ya uaskofu, kutaka kazi ya uchungaji, kutaka kanisa fulani? Unalihitaji kanisa, unahitaji uende kuhudumu. Na ndio maana kwa sababu watu wana nia iliyopotoka, wachungaji wengi leo, maaskofu wengi leo, ama wahudumu wengi wa Injili, utakuta mtu anachagua mahali pa kwenda kuhudumu. Huyo nia yake imepotoka. Nia yake imepotoka, na hawezi kuwa kiongozi mzuri wa kanisa, mwili wa Kristo, kanisa as a living organism, kanisa kiumbe hai. Hawezi kuongoza watu wa Mungu huyu kwa sababu nia yake. Unakuta mtu anachagua miji, nitakwenda kuwa mchungaji Dar es Salaam. Nakwambia, why Dar es Salaam? Nitakwenda kuwa mchungaji Arusha. Nitakwenda kuwa mchungaji Mwanza. Nitakwenda kuwa mchungaji Mbeya. Anachagua potential areas ambazo zina watu wenye fedha, zina watu. Kwa nini? Nia yake ni nini inamsukuma? Kwa nini hajasema anataka kwenda kuwa mchungaji Kantalamba ama askofu Kantalamba ama mtume Kantalamba? Unakuta au huko na Njilinji huko. Kwa nini hakuchagua kwenda kule? Nia. Watu wengi wanavutwa na nia zilizopotoka kutaka kazi za kichungaji, kutaka kazi za kitume. Wengine anajiita mtume lakini yuko stationary. Stationary, tutakwenda kuona vizuri kwenye huduma tano nao kutumia. Anakuwa stationary. Sasa unashangaa huyu ni mtume lakini ni mtume wa Dar es Salaam tu, mtume wa aina gani? Anajua maana ya utume. Sasa ili uweze kuongoza kanisa, mwili wa Kristo, nia yako ni nini ya kuingia kwenye kazi hiyo? Tunapoajiriwa makazini tunakuwa na nia.
Nataka niende pale niweze kupata mshahara mzuri, mshahara mnono, nipate hivi, nipande cheo, nitajirike, nifanye nini, nikusanye mali, nikusanye fedha. Nia. Na hiyo ni sawa kabisa. Tunafanya hivyo kwa sababu tunataka pesa. Of course tunataka pesa. Lakini kwenye mwili wa Kristo nia yetu ni nini? Lazima nia yetu iwe imenyoka. Kama muktadha wa Timotheo 1:3-5, 3:1, ni neno jema la kuaminiwa. Mtu akitaka kazi ya askofu anatamani kazi njema. Huyu aliyekuwa akifanya hivi, aliyekuwa akitamani kazi njema hapa, ambaye Mtume Paulo anamsema, alionekana kilichokuwa kikimsukuma ni kujitoa kwa ajili ya Kristo, ni kufa kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya watu wengine waokoke. Alright, kitu cha tatu, agizo kuu. Nafikiri kwa usiku wa leo nitaishia hapa. Agizo kuu, Great Commission. Great Commission. Nikwambie tu wewe mhudumu mwenzangu wa Injili, kanisa, ili uweze kusimamia kanisa, mwili wa Kristo, ni lazima uelewe usimamizi wa agizo kuu, Great Commission, kwenye kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 19. Anatuambia, nendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza na kuwafundisha kuwa uyafuata yote. Kwa makanisa sasa yana, hii ndio kweli kuu ya uwepo wa kanisa. Kanisa, mimi na wewe tuko duniani kwa ajili ya kitu hiki kimoja cha msingi, kuwafanya wengine kuwa wanafunzi wa Kristo. Kama kanisa halitaweza kuwafanya wengine kuwa wanafunzi wa Kristo, halina uhalali wa kuishi duniani. Mimi na wewe hatuna uhalali wa kuishi duniani. Tumeokoka, tumempokea Kristo. Kama tumempokea Kristo na hatuwezi kuwafanya wengine kuwa wanafunzi wa Yesu, basi hatuna uhalali wa kuishi duniani. Mimi na wewe. Kama kuna kanisa limeexist na limeua huduma hii, limeua agizo hili, haliwezi kuwa na muhimu wa kuishi na haliwezi kuwa na maana ya kuishi, haliwezi kuwa na uhalali wa kuishi. Kwa huyu msimamizi wa kanisa lazima ahakikishe katika kanisa lake, kama ni askofu, kama ni mchungaji, kama lazima ahakikishe swala la kuhubiri Injili, swala la kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Kristo linashikiliwa sana na linatekelezwa. Great Commission, agizo kuu. Sasa tukipotoka kwenye agizo kuu, ndio unakuta sasa watu wanakuwa ni washabiki tu, washabiki tu wa watumishi wa Mungu, hawajui neno. Washabiki tu, wanakuwa washabiki kama wa mpira. Mimi napenda sana mpira. Tunapokwenda pale Benjamin Mkapa kuangalia mpira, tunafurahi, tunashangilia. Tukitoka pale hakuna kinachoendelea kichwani. Yaani ile entertainment inakuwa ni ya pale tu. Kwa nyumbani tunaendelea na maisha yetu mengine kule tushasahau. Ni misisimko tu inakuwa pale. Yanga, Simba, Azam, Yanga kamfunga Azam 4-1, sio nini? Hivyo. Hamna kinachoendelea. Sasa mwili wa Kristo, Wakristo mimi na wewe wengi sana hapa kwetu Tanzania wamekuwa kama ni washabiki wa mpira. Kwa nini? Sababu wasimamizi wao, wachungaji, maaskofu wanaosimamia wameshindwa kuwafanya watu kuwa wanafunzi, wamefanya watu kuwa washabiki. That is a great mistake. Lazima watu wa Mungu uweze kuwaongoza watu sawa sawa, kuwafanya watu wawe wawe miili ya Kristo, viungo ndani ya Kristo vyenye faida. Lazima uwaongoze watu kuwa wanafunzi, na wao wawe wanafunzi, wawafanye wengine wawe wanafunzi. Kanisa liwe la watu wanafunzi, sio washabiki. Huu ni muhimili wa tatu muhimu sana. Nimalize kwa jambo la nne, alafu tutafunga mengine sita, tutamaliza next Thursday. Usimamizi wa safari. Lazima huyu mhudumu wa Injili, askofu, mchungaji wa kanisa la mahali pamoja, popote pale, mzee wa kanisa, aelewe kwamba kanisa liko safarini. Na safari yetu destination ni mbinguni, watu wa Mungu, ni mbinguni. Sasa kuna watu ambao mchungaji, viongozi wa kanisa wanasimamia kanisa kana kwamba wamefika. Pole sana. Kanisa mwili wa Kristo liko njiani. Huyu mwamini aliyeokoka ambaye ni mimi na wewe ni miili ya Kristo, uisimamie ukikumbusha kila wakati kwamba iko njiani. Sawa, tutakuwa na majengo, nitakwenda kuelezea upande mwingine wa majengo baadaye next week tukifika huko, Mungu akitusaidia kufika, elezea.
Usiongoze kama umefika. Tena mtumishi ambaye hajui kwamba tuko safarini anakuwa ni mkiritimba kanisani. Hawezi kunacha vijana, hawezi kufundisha vijana, hawezi kuambia wengine kwamba bwana, unatakiwa ushike nafasi hii, unatakiwa ufanye hivi. Anakumbatia kila kitu kana kwamba yeye amefika. Anakumbatia kila kitu. Watu hakuna wanachokielewa, hawezi kufundisha, hawezi kuwa na plani ya watu wengine kuwa walimu, watu wengine kuwa wachungaji, watu wengine kuwa maaskofu. Vijana wapo tu, hawana chochote wanachokifahamu kuhusiana na huduma, kwa sababu kiongozi wao anaongoza kama amefika, anakumbatia kila kitu, hataki kuachia. No, usiongoze kanisa kana kwamba umefika ama watu wamefika. Lazima uoneshe kwamba wewe unapita, unapita, utaondoka. Utaondoka wakati mmoja kwa kuchoka na kazi, uzee, lakini utaondoka pia hata kwa kifo, utaondoka. Lazima ujue uko safarini, tuko safarini. Lazima wa train wa Kristo wawe safarini. Unajua kwa nini Wakristo leo wanachanganya sana? Wanachanganya sana. Na Wakristo leo wanachanganya sana kwa sababu wanajua kesho ipo. Unakuta Mkristo anatumia kidogo kilevi, Mkristo kidogo anafanya vitu vya ajabu ajabu, ana compromise na ulimwengu, ana compromise na ulimwengu. Warumi 12 mstari wa pili, Mtume Paulo analionya akasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe nia yenu. Lakini Wakristo siku hizi wana compromise, wanakuwa sawa sawa na ulimwengu hivi, ana mix kwenye kuongea, kwenye kuvaa, kwenye kula, kwenye kunywa, kwenye style, kwenye miziki, ana compromise kwa sababu anajua kesho ipo. Lakini that is very wrong. Mkristo haupaswi kujua kwamba kesho unayo. Unatakiwa kujua Yesu anarudi leo. Lazima uishi kama uko safarini. Hii pia inatoka, hii pia inaanzia juu kwenye viongozi. Viongozi hawajui kama Yesu anarudi. Wanaambukiza washirika wao wa chini, wanaishi nao kama Yesu hatorudi. Yesu anarudi. Lazima uongoze watu wako kama Yesu anarudi leo. Ongoza kanisa, mwili wa Kristo. Unajua miaka hiyo, mimi ni kijana na bado sijazeeka, ni mtu wa wastani, mtu mzima wa wastani, lakini nimeona 20 years back mambo yalivyokuwa, lakini pia nimesimuliwa na wazee wangu jinsi kanisa lilivyokuwa. Lakini tukiwa tunasikia story tunaona kwamba tunakoelekea, pengine hatukuona huko nyuma tumesikia story, lakini ni kama watu wako bado wanafikiri wako bado, lakini kwambie Yesu anarudi. Anarudi. Unapokwenda kulala ujue Yesu anarudi, unapotembea ujue Yesu anarudi. Hivyo ndio msimamizi wa kanisa, mwili wa Kristo, anapaswa kuwa na kuwajenga watu wake. So, ili watu wachemke, wawe na moto, wawe na nguvu, lazima wajue Yesu anarudi leo. Unajua kwa nini wa kanisa la kwanza, la karne ya kwanza, kanisa la mitume, watu walikuwa halali na wachemka, wazungu kina Paulo walikuwa wanapanda meli, mashua huko na huko, kwa sababu walijua Yesu atarudi kesho. And therefore why walikuwa wanafanya kazi sana. Anasema Mtume Petro anasema, kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo, wa Filipi 3:20. Kwa hiyo ndugu zangu, watu wa Mungu, tutaendelea, yako mambo mengine 6 yamebaki. Next week tutaingia huduma 5, five fold ministry, kuangalia ni kwa namna gani mhudumu wa Injili, mchungaji, askofu anapaswa kuzielewa hizi huduma 5 na application zake ili aweze kusimamia mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo huwezi kusimamia usipojua huduma 5. Tutaangalia huduma 5, tutaangalia huduma hizo 5, tutaangalia pia karama na vipawa, tutaangalia umoja, ushirika na kutengeneza ushirika, tutaangalia masuala mengine ya Roho Mtakatifu na misingi ya imani na maombi kama zile folds ama misingi inayompasa mhudumu wa kanisa aweze kuifahamu ili aweze kuongoza kanisa, mwili wa Kristo. Kwa leo tuishie hapo, muda wangu umeishia. Tukutane tena next week katika kipindi cha James on Thursday. Na washukuru sana ndugu zangu ambao mmeshirikiana pamoja nami, God Listen Given, Na watu wengine wengi, na mwanangu Elia Mwantondo, God bless you. Nimefurahi kuona Innocent Mwanavisi, neno la uzima, na wengine wengi ambao kwa kweli hamuonekani hapa, lakini mpo pamoja nami. God bless you, Mungu awabariki. Tuonane wiki ijayo. Asante sana.